Dozen Selection.
Nikisema na register nayo na nina kila kitu. Kwa kama kuna mtu kajisajili huko basi kajisajili yeye kwa manufaa yake, lakini mimi napata ninachokitaka.
Nice. But we
Sasa mimi ndo producer. Kwa kama kuna mtu kajirejista yeye ndo producer anakula hela yangu huko, basi huyo mtu mimi simjui au ajitokeze, lakini nachojua mimi ni producer na sidhani kama kuna mtu mwingine eti kwamba yeye ndo amejirejista. Mimi sijui. Kama kuna mtu amejirejista basi tutajua baadaye, lakini hamna, mimi ndo mimi ninavyofanya kazi zangu sifanyi kimizuka, nafanya kibiashara. Music is business obviously.
Sure.
Kwa huwezi kufanya tu kufanya kila kitu. Ulimwengu saizi ni utandawazi, yani huwezi kumdanganya mtu. Hamna mtu anaweza kudanganya au hamna mtu anaweza kala pesa yako tu from nowhere. Kama unafuatilia na uko consistent unapata kila kitu. There's no way mtu atakuchukulia kitu chako, labda wewe mwenyewe usio consistent na kitu unachokitaka. Ni sawa na kufanya biashara ambayo hupati faida na bado unaifanya. Kwa hiyo obviously biashara yoyote lazima iwe na malipo, iwe na consistency, na pia lazima iwe last long, kwa sababu music is not about only today, it's about leo, kesho na kesho kutwa. So kama unajitambua, maana unajua mambo ya royalties, mambo ya publishing, mambo ya distribution, kila kitu. So ni easy sana, sio kitu cha kupata hata kuumiza kichwa yani.
But S2kizzy, wewe na Harmonize, are you guys okay?
Kwa nini sasa tuna tatizo? Kwa nini
Tangia ametoka pale sijaona kama kuna kazi yote mmeifanya pia.
hamna? Ujue mziki ulivyo unahitaji comfortability. Kama kuna sehemu mtu ana tatizo na mtu, inafika time unajua comfortability, kwa sababu obviously music is about speaking your mind, speaking your soul. So mtu mpaka anakuwa sehemu fulani, manake anajua kabisa yule mtu fulani labda anafanya kazi na fulani hawezi kufanya kazi na mimi, au anafanya kazi na fulani mimi siwezi kuwa comfortable na nini, unajua. Lakini mimi ni mfanya biashara, nafanya kazi na mtu yoyote na sijawahi zuiwa kufanya kazi na mtu yoyote.
Okay. Nice. Na ile project yetu imefikia wapi S2kizzy? Ile ya kuwafanyia tena wale madogo waje bure na kurekod.
Project ndatoa, lakini nitatoa tarehe. Na mtu nataka nianze kufanya, kuna vitu bado tu sijaviweka sawa.